Rasmi nafikiri kwa njia ama kwa awamu ya pili, manake Mwamba yupo mjengoni.
Alright.
Kakilini kwamba yupo hapa King Bongo Flava by the way, bila kusahau kwamba ni mtoto wa Kariakoo.
Yes. Ah.
Kakilini pia humo humo.
Ah.
Huyu bwana ni yule mzee wa mikasi.
Mzee wa mikasi.
Amefika mjengoni bwana aisee, ukizingatia kwamba miaka zaidi ya miaka 28 ndani ya game sio kitoto.
Yes.
Kakilini pia kwamba huyu hili ni lile jembe ambalo limemnoa ama limejaribu kumweka nani King Kiba kwa game, kwa map.
Aha.
Unajua chuma hichi hapa, Brother Man Dully.
Moja kwa moja.
Mambo vipi bro?
Mzuka fresh kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Umefika Kenya ise.
Kenya nimefika. Yaani Mombasa kwangu.
Ah.
Alright. Home nyumbani kabisa.
Nimeanza, nimeingia. Mimi ndo msanii wa kwanza kuja kuperform kwa mara ya kwanza uwanjani hapa mwaka
Okay.
Na moja.
2001. Yes.
Yes. Mapokezi yamekuwaje leo?
Leo mapokezi mazuri, nimefurahi. Rebecca ndo mwenyeji wangu na yes.
Alright.
Aha.
Na Old School Bongo Concert pia nawashukuru pia kwa kulifanikisha hili, kwa kufanya nimefika hapa.
Kilichokuleta sasa.
Kilichonileta ni kesho kutwa na nitakuwa na rafiki yangu bwana Nameless.
Aha.
Alright.
Nimefurahi sana kwanza kuwekwa na Nameless kwenye stage moja kwa sababu sisi ni watu ambao tulianza mapema sana kwenye hii game. Na kiukweli kabisa kama wale watu wanaotaka kuja kuenjoy wache, kwa sababu nimetaka kuwafanyia na wafanyia kitu kikubwa sana.
Alright.
Alright.
Kuna wale vijana wadogo wadogo ambao kina Baby Candy, kwa hiyo waje Baby Candy ipo, na wale kuna watu wazima wakina Nyambizi, Nyambizi itakuwepo.
Okay. Aha. Alright. Wote hao.
Yeah, kwa hiyo wakina Inde ipo, na hata Zali ambayo nimefanya na
Zali litakuwa Alikiba.
King Kiba.
Alikiba, basi wataenjoy, japokuwa hii ni old school, lakini hawakutaka Zali, ila nimewaomba inabidi ni
Alright.
Uiangushe.
Uicheze.
kuna wimbo fulani unafanya vizuri sana Tanzania sasa hivi, wa zamani sana wa kwangu, sijui kama huku pia unafanya vizuri.
Ah. Upi huo?
Usione nakusumbua, mimi nakupenda we, yale mapenzi
Iko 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 iko
Kukupenda.
ulionipa.
iko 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 hapa inapiga sana.
Kupenda, yes. Bas bas bas.
Sasa
Basi nita perform pia,
Alright.
asante sana. Sasa pengine nikuulize.
sababu nina ngoma nyingi sana.
Alright. Sasa nikuulize Dully Sykes, siri ni nini? Maanake kuanzia kitambo huko kwenye game, unajua kuna mtu kuanzia kitambo kwenye game lakini anashuka chini, lakini wewe bado umemaintain na bado unazidi kung'ara. Siri nini huwa?
Kwenye kawaida katika maisha ya binadamu, unapoipenda kazi yako lazima kazi itakupenda, lakini pia muziki au kitu chochote ni kama vitabu vya dini.
Alright.
Kitabu cha dini ukikiacha na chenyewe kinakuacha, lakini kitabu cha dini ukiendeleza kuwa nacho basi na chenyewe kitakupa ushirikiano. Kwa hiyo mimi hapa muziki ni kitu ambacho naupenda sana.
Alright.
Mimi napiga vyombo vyote, mimi napiga drums, napiga guitar, napiga keyboards, napiga vitu vyote katika nika solo saxophone tu na trumpet, lakini vitu vingine vyote huwa napiga.
Alright.
Hii ni kwa sababu inaonyesha jinsi gani naupenda mziki, na ndio maana mziki umenilea mpaka leo.
Mpaka leo.
Yes.
Kwa kukulea mpaka leo, huu ni superstar ambaye ana block mastar. Tumeona bana aliblock King Kiba alafu ikazaa kibao ambacho ndio hicho Mike Talk kizungumzia sasa hivi Zali.
Aha.
Sasa aka block pia mwamba anajulikana kama Mbosso. Labda tunatarajia lolote kutoka kwa hiyo unblock yake. Maana ulimwunblock alive.
No, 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 no. Hiyo sina hakika. Ila sio kama sitamani kufanya kazi na Mbosso, natamani, lakini
Alright.
Ah.
kwa kufanya kazi naye kwa sasa sidhani.
Alright.
Lakini kama kuna kublock, mimi nimeblock wasanii wengi sana.
Una block.
Alright.
Mi block. Mimi
Sasa kaka mkubwa, kwa nini wabloki sana yani?
Kwa nini unapenda kublock?
unajua unapoblock mtu unakuwa naye mbali, unakuwa sio mtu wako tena. Kwa hiyo mimi ninapoamua kukublock nakuwa naachana na wewe.
Ah.
Yaani nakaa unaweza ukawa mwanao, lakini sasa mwanao unaweza ukawa unampigia simu apokei, pengine anaona missed call, hapigi back.
Unamkataa. Kwa nini unakataa mwanao?
Sasa huyo wa nini, inabidi umblock tu, hana sio mshikaji wako tena.
Sasa Dully, what's your great achievement kwa hii sanaa ya muziki wewe mwenyewe yenye unasema kwamba ai, mimi ni naacha legacy kubwa sana?
Kwanza kabisa hawa vijana wote ambao unaona wanafanya vizuri East Africa, mimi ndo nimewalea, mimi ndo nimewatoka, wametoka kwenye mikono yangu.
Alright. Alright.
Mimi Tanzania ndo nimeanzisha dancers, mimi ndo nimeanzisha kutembea na mabouncer, mimi ndo nimeanzisha kulamba lips, mimi ndo nimeanzisha ubisho, mimi nimeanzisha
Ala.
Mambo yangu haya.
vitu vingi. Kwa hiyo Nafikiri legacy yangu ni kubwa sana. Kwa hiyo na vijana wengi, na ndio maana leo unaona niko na Alikiba karibu na ananisaidia, ni
Hey. Yeah.
Alright.
kwa sababu tunasaidiana, anajua mimi jinsi gani nimemtoa wapi.
Yeah.
Diamond ametoka kwenye mikono yangu. Sawa, Nandy alikuwa msanii wangu.
All right.
Mario alikuwa msanii wangu. Na wasanii wengi mimi walitoka katika mikono yangu. Kwa hiyo mimi niko kama Godfather. Kwa hiyo nikiwa pale, nikiingia sehemu unajua kabisa Godfather yuko hapa, is here.
Baba huyo. Ah. Aha.
Sasa huyu Godfather, tumeona the likes of kina anajulikana kama Rich Mavoko na pia Mac Voice wa Vanny Boy wamekuwa wakiperform Chaka tu Chaka. Labda tuambie Rich Mavoko, yes.
So Rich Mavoko? Rich. Uh-huh.
Alikuwa akiperform Chaka tu Chaka na pia Mac Voice. Unaelewa? Chaka tu Chaka the same. Sasa labda tuambie kwa Godfather wako, legacy yako ile kufikia sasa hivi pale umefikia, unaweza kweli kuperform Chaka tu Chaka huku kwetu tunaita disco vumbi?
Chaka tu chaka, unajua watu wengi wanaiweka kwenye tofauti. Chaka tu chaka inatokana na maeneo.
Okay.
Kuna mtu mwingine anaweza akapiga maeneo ambayo hayawezi kumpendeza mwingine machoni, lakini pengine akatengeneza pesa ambayo yenyewe yeye
Alright.
Nyingi.
inamtosha. Inaweza isawa isiwe nyingi, lakini kwa yeye mwenyewe ile pesa inamtosha. Kwa hiyo mtu mwingine anaposema huyu anapiga chaka tu chaka, no. Chaka tu chaka, watu wengine kama sisi hapa bwana, chaka tu chaka imetusaidia sana. Chaka tu chaka imetulelea watoto.
Alright.
Chaka tu chaka imetufanya tumeweza kuishi, tumepata ugali majumbani kwetu. Kwa hiyo tusidharau chaka tu chaka. Yeah, msanii unapokuwa kwenye nafasi kidogo umedrop kwenda chaka tu chaka, hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Alright. Ala.
Ndiyo, hata mimi mwenyewe kuna wakati niliweza kudrop miaka ya zamani, nilikuwa naingia chaka tu chaka.
Ah.
Kwa hiyo zamani, yes, of course.
Disco Vumbi.
Kabla Bongo Flava ikuenushe tena.
Yeah, hiyo kabla sijarudi. Sasa mimi nimerudi kwenye peak huu tangia 2011.
Alright.
2011 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi zamani?
14.
14. Kwa hiyo katika miaka 14 mpaka leo na hii nafanya vizuri.
Bado tu endelea.
Kwa hiyo alhamdulillah.
Alright. Okay.
Talamba lips sana.
Yeah, vibaya sana.
Sasa there's something, ulikuwa rapper kitambo, ulikuwa rapper. Hata ulienda alikuwa una rekodi pale katika Mika Mwamba, yule producer Mika Mwamba, nafikiri
Hip hop.
Yes, yeah.
unamkumbuka. Kuna baadhi za ngoma kama Nyambizi, Julieta, unajua kama hizo. Sasa kitu gani ilifanya ukatoka kwa rap ukasema acha uanze kuimba sasa?
Lakini hata hapo ndo nilikuwa ndo nimeanza kuingiza muziki wa kuimba. Kwa sababu muziki wa kuimba nimeuanzisha Tanzania mwaka 99.
Alright.
Siku naingia kwa Mika Mwamba.
Okay.
Na muziki wa kuimba wa kwanza ulikuwa ni Julieta. Ndo Julieta nakupenda kwa dhati lakini majirani wanachombeza unafiki. Ndo Bongo Flava hii ambayo sasa hivi inafanya vizuri East Africa.
Okay.
Nafikiri wasanii wangu ambao wanauimba muziki wangu ndo wasanii namba 1 East African Central sasa hivi.
All right.
Alright.
Kina Diamond Platnumz, kina Ali Kiba, wote wanaimba muziki ambao mimi, kwa hiyo wao kina Harmonize.
Wote hao.
Yeah.
Pia Kenya wapo pia.
I'm talking about my artists. Yeah, wasanii wangu sasa hivi ndo wanafanya vizuri East African Central.
All right.
Kwa hiyo hilo lina pia ni legacy kwangu.
Okay.
Najivunia pia sana kwa sababu nimezalisha vipaji ambavyo vinanipa faraja na furaha katika moyo wangu.
All right.
Kiukweli tuwapige makofi kidogo kwa sababu wanafanya vizuri.
Alright, nafikiri sasa itakuwa ni muda mwafaka mimi hapa studioni kuchukua mapumziko mafupi msikilizaji. Anajulikana kama Big Brother, Brother Man Dully yupo mjengoni hapa. Yupo kupiga story hususan kuhusiana na masala mazima ya performance yake ambayo itakuwa hapo kesho wakati wa Old School Bongo Music.
Aha.
Itakuwa ni muda mwafaka mimi hapa kuliweka parking kidogo, lakini nikirejea itakuwa ni mastori mengi kupita kiasi. Usiondoke, usibanduke, usibonyeze kidude.